Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, kwa kutujalia siku ya leo kuweza kuongea na wewe na kuweza kukufahamisha yaliyokuwa katika chaneli yetu, chaneli ya KR255TV New. Ndugu yangu mpenzi, nimekuwa na kuelezea mambo mengi sana hususan katika maisha, na nikakwambia kuna maadui ambao ni maadui wakubwa, ni maadui takriban kama watatu. Ndani yake kuna maradhi, ndani yake kuna ujinga. Ujinga pia ni adui mkubwa sana ujinga. Kuna maradhi, kuna ujinga, na pia kuna umasikini. Hivi vitu vitatu ni vitu vibaya sana duniani. Ni lazima uhakikishe kwamba kama si viwili ambavyo unavikimbiza, angalau vyote huo usiwe navyo. Nimekuwa nakupa elimu na kuhusia kwamba jamani, umaskini mbaya, lakini nimegusia pia maradhi pia ni kitu kibaya. Tatu, pia nakupa ujinga. Ujinga ni kitu kibaya sana. Ujinga ni nini? Ujinga ni ile hali ya kuweza kujiona kwamba unakifahamu kitu hali ya kuwa hukijui. Unakuwa ni mbumbumbu. Sasa na mtu anayetembea gizani, unapapasa hujui utakutana na kitu gani. Huu ni ujinga uliokuwa dhahiri kabisa. Na ujinga unaondoshwa na kitu gani? Ujinga unaondoshwa na elimu. Kila kitu kina tiba yake. Ukiwa mjinga, kinachoweza kukusaidia hapo kukuondosha ni elimu. Elimu ni nini? Ni kujifunza. Elimu haiji tu kama ndoto tu kwamba elimu inakuja inakuja, la. Elimu inatakiwa ujifunze, usome, ufundishwe, ukae chini, ikibidi upigwe hata kiboko ili ile elimu iingie. Maana elimu kuingia, kufuta ule ujinga ni kazi kubwa sana. Hata mtoto mdogo ili aweze kulijua jambo hili zuri hili baya, ni lazima kidogo unakuwa mkali, unakuwa kidogo unamuonyesha kabisa kwamba unampiga, ndio ule ujinga wa ule utoto unakuwa umetoweka. Lakini leo unakuta mtu amekuwa ni mpumbavu, jinga linatembea tu, mpaka ndara zinakwenda upande, jitu linatembea na nguo mpaka nguo inapauka mgongoni kwa kupigwa na jua. Msomi mzima anatoka chuo kikubwa kafaulu vizuri, anatembea na makaratasi yake, madokumenti, kwamba yeye anatafuta kazi, mpaka unamwonea huruma, anachomekea shati, lakini mpaka lile shati sasa inafika mahali siku zinavyozidi kwenda analichomoa mpaka linakaa nje, ukikutana naye unaweza ukamsahau. Ameingia ofisini kwa mtu mpaka anazoeleka, mpaka sekretari wote wanamfahamu, anakwenda anabembeleza. Yote ni nini? Shauri ya ujinga, shauri ya umaskini. Hayo ni maradhi mabaya sana. Ukijumlisha ujinga na umaskini, ukijumlisha ujinga na umaskini ndio unakuta kitu kinaitwa maradhi. Maradhi ni kitu kibaya sana sana sana, kwa sababu maradhi ina combine vitu vyote hivi. Sasa katika elimu kama hizi tunazokuwa tunazitoa, unazokuwa wewe kama kijana unakuwa unaangalia, hebu jifunze elimu nyingi, sio unakalia elimu moja tu. We kila kukicha unaambiwa haya twende, haya twende, haya twende, haya fungeni vitabu vyenu, tayari tumekwisha sali, Mungu atawapa. Jamani, hebu tuwe na akili. Ndio maana mimi nasema tusio wajinga. Wewe unakwenda unakwenda kanisani, sio kanisani, kwenye nyumba za ibada, tuseme kwenye nyumba ya ibada, kiongozi wa ile ibada anakwambia kwamba sasa nawapa maji haya, nawamwagia maji, mtakuwa matajiri, mtakuwa na hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo anataka mumpe michango, mnampa michango, kesho ana Benz, ananunua gari nzuri. Bado hujawa na akili ya kuweza kufikiri. Kwa nini sasa yeye anatuomba sisi michango? Na ndio sababu unakuta katika kuwatafuta wale makudamu huwa hakuna chaji. Wewe ukishanunua mfano mfugo wako wa kuchinja, ukimaliza hata yule anayekuelimisha, kwa mfano kama kwangu mimi nitaka mawazo, unakwenda, ninachukua kile unachokuwa umepata faida yake. Sio kwamba wewe mimi nakuja nakwambia nipe milioni 10, Sijui haya tuanze kafara, twende hivi. Hapana, hiyo sio haki. Haki, ona matokeo ndio uweze kupata, kwa sababu sisi tumekuwa tofauti na wahubiri. Mhubiri anakupa neno, anakupa imani, anakupa moyo tayari. Baada ya hapo anapitisha bakuli. Baada ya wiki mbili alikuwa yuko stendi anahubiri hubiri, matokeo yake unamkuta amekalia gari ya milioni 100. Hiyo ni pesa yako. Lakini upande huu mnaozungumza tofauti. Sipendi niingilie mambo hayo ya kidini, lakini napenda tu nikuamshe kwamba hii nayo ni kazi. Yule yuko kazini, yule keshasoma, ana maarifa tofauti na wewe. Kwani wewe ni nani? Kwa nini uwe hivyo? Hiyo ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu, mtihani mkubwa sana sana sana. Ogopa vitu vitatu: maskini, maradhi na ujinga. Hivi vitu haviendi abadan katika ulimwengu wowote ule. Hivi vitu ni vibaya, na kama vitakukumba na vikakukuta, basi wewe hakika walillahi, wewe utakuwa mwisho wa maneno. Utabakia kuwa mpiga majungu, mnafiki, hasadi, mwenye kuona vitu vya watu unachukia, roho inakuuma, utakonda, hutapata kitambi, utaendelea kunyong'onyea tu, utakuwa yani ni mtu wa kunyong'onyea, ndio madhara yake, lakini ana dawa. Ukiwa mjinga, dawa yake elimu, soma, kaa chini ufundishwe. Unaona, ukiwa maskini pia unaweza ukasoma alafu ukafuatilia namna gani ya kuweza kuubandua umaskini. Kwa hiyo tunaendelea na vipindi vijavyo, usiache kusubscribe, kufuatana na mimi mwalimu wako Daudi Ibn Irungu. Tuende kazini tuweze kumaliza mambo yetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.